Simulizi ya mapenzi sehemu ya 6. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi ni Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na usiache kusubscribe. Sehemu ya 5, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Queen pamoja na Amy walikuwa wanaita kina Israeli pamoja na Ami kwa ajili ya kuzungumza. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 6. Ami pamoja na Israeli waligeuka na kisha kuwatazama kina Queen. Ami mara baada ya kuona kina Amy walikuwa wanakuja, akamkamata Israeli kusudi wanyanyuke. Please Ami, nakuomba unisikilize. Queen alimwahi Ami na kisha kumshika mkono. Naomba nisikilize kwanza kabla hujafanya ambacho unahitaji kufanya, please. Alizungumza vile Queen akiwa bado tu amemng'ang'ania mkono wake. Sina muda wa kukaa na kuzungumza pamoja na huyo mtu. Ami alijibu vile huku akiwa anauchomoa mkono wake kwenye mikono ya Queen. Ami aliondoka maeneo yale huku kila mmoja akiwa anabaki akiwa anamtazama tu asijue azungumze kitu gani. Unaona sasa dharau zako hizo? Queen akamuuliza vile Amy aliyekuwa amesimama huku akiwa anamwangalia Ami aliyekuwa anaishia madarasani. Nadhani hicho ndio ulichokuwa unahitaji sasa, na kimesha kufikia. Israeli alizungumza vile huku akiwa anakusanya vitu vyake na kufuata kule ambako Ami alikuwa ameelekea. Da. Queen, Amy alimuita vile rafiki yake huku akiwa anamsogelea alikokuwa amesimama. Unataka kuniambia kitu gani Amy? Hakuna chochote ambacho utazungumza alafu watu wakakuelewa. Queen alizungumza vile kuna yeye pia akiwa anaondoka na kumwacha rafiki yake kipenzi akiwa anajiuliza ni kitu gani cha kufanya. Ilifika siku ya siku, kijana Ami akiwa barazani kwao akiwa anajaribu kuchora picha ya mama yake. Mara kaanza kuona gari ndogo ikiwa inaingia katika uwanja wa nyumba yao. Kwanza ikabidi aache kufanya kile ambacho alikuwa anafanya, akabaki akiwa anaishangaa tu ile gari jinsi ambavyo alikuwa anasogea pale uwanjani. Alipoiangalia kwa makini aliweza kugundua kwamba ile ilikuwa ni gari ya Amy. Amefuata kitu gani tena hapa nyumbani kwetu? Ami akajiuliza vile maswali huku akiwa bado tu ameduaa akiwa anaangalia gari ile. Hatimaye ile gari ikasogea mpaka mbele ya nyumba yao na kisha ikafunga breki. Amy akashuka huku akiwa kama mwenye uso wenye aibu na huzuni kweli kweli. Ami hakutaka kumuuliza kabisa chochote zaidi ya kuanza kupiga hatua kusogea alipokuwa amesimama Amy. Naona leo umeamua kuja kwa watu maskini? Ami alimuuliza vile Amy huku akiwa amesimama mbele yake na macho yakiwa usoni mwake. Ami, Amy aliishia tu kuita huku kichwa chake akiwa amekiinamisha chini kwa aibu. Utaniambia kitu gani mpaka nikakuelewa? Pesa unazo, gari zuri unayo, kila kitu ambacho unahitaji ukikipata basi lazima utakipata kwa wakati. Ni kitu gani ambacho unahitaji ukikose? Unadhani utajua hata thamani ya watu wenye maisha ya kawaida kama sisi? Ami akajikuta akiwa anazungumza kwa uchungu huku akiwa anamkazia macho Amy. Lakini nini Amy? Unadharau bila kujua dunia hii ni duara. Leo kwako na kesho kwa wengine. Haujali kabisa maisha ya watu wengine. Haya, sijui leo hata kilichokuleta hapa kwa sisi watu maskini ni kitu gani? Ami alianza kuzungumza kwa sauti ya juu na ya ukali hadi mama yake aliyekuwa ndani akashtuka na kumfanya aanze kutoka ndani kwenda nje. Please Ami, nakuomba sana unisaidie. Sina msaada wa kukusaidia Amy. Hivi nadhani kwa maisha haya ambayo ninaishi mimi hapa nyumbani naweza nikakusaidia wewe ambaye maisha yako ulishakamilisha muda mrefu? Labda cha kuweza kukusaidia na kuomba tu uondoke hapa nyumbani kwetu. Mimi hakuna chochote ambacho naweza kukusaidia Amy. Alizungumza vile Ami akiwa anamsukuma ili kusudi aondoke. Please Ami. Amy alianza kulia huku akiwa anapiga magoti mbele ya Ami. Hapana Amy, nakuomba tu uondoke kwa sababu hakuna chochote ambacho umenikosea na hakuna chochote ambacho mimi naweza nikakusaidia. Hakuna. Na mimi nimegundua kitu ambacho nimekifanya kwamba ni makosa.
Na ndio maana leo nimeamua kuja peke yangu kusudi unielewe na ujue kwamba hakuna mtu aliyenishawishi zaidi ya mimi mwenyewe kuja kukuomba msamaha. Umechelewa Amy. Umechelewa, muda wako umeshaisha. Naomba uinuke na kisha uondoke. Ami alijibu vile huku akiwa anaanza kugeuza kurudi kibarazani alikokuwa anachora picha ya mama yake. Ami, naomba basi unisikilize hata kidogo. Amy aliendelea tu kujitetea akiwa amepiga magoti mbele katika uwanja wa nyumbani kwa kina Ami. Jamani, mbona kelele huku nje, kuna kitu gani? Mama yake Ami aliuliza vile akiwa anatoka nje kwa kusukuma magurudumu ya kiti chake na kumkuta Amy akiwa analia huku akiwa amepiga magoti. Kwanza kila mmoja akabaki anamshangaa mwenzake kati ya mama yake na Amy pamoja na msichana Amy. Mama mtu alibaki akiwa anashangaa mara baada ya kumwona msichana mrembo akiwa amepiga magoti mbele ya mwanae. Na Amy alikuwa anashangaa mara baada ya kumwona mama yake na Ami ni mlemavu, kwa sababu hakutarajia kabisa kwamba itakuwa vile. Pale pale Amy huruma ikamshika, akajikuta akiwa anazidi kutokewa na machozi na kubaki akiwa anatazamana tu na yule mama. Ulichokifanya ile siku wakati umekutana na mimi kwa mara yangu ya kwanza, nadhani ukujua kabisa ni kitu gani kilichonifanya niwe katika hali kama ile. Ulianza kunitukana tu natembea na mawazo barabarani, na ndio maana ukawa unapiga honi, mimi sitoki bado barabarani. Na hukujua kwa nini nilikuwa katika hali kama ile. Lakini bado hukujali kabisa msamaha wangu ambao nilikuomba mara baada ya kugundua kwamba ni kweli sikuwa nimesikia honi ya gari yako na nilikuwa nimekosa. Na hiyo yote nikwambie tu ilikuwa ni kutokana na mawazo mengi ambayo niko nayo juu ya hali ya mama yangu. Maumivu yake mama ndio alinifanya nishindwe kabisa kusikia honi ya gari yako. Lakini hukujali. Ukanisukuma tu ili mradi wewe upite na gari yako. Hata hivyo nikajipatia moyo na nikajikuta niko nakupenda kwa kutarajia utakuja kujua kosa lako. Nilikuwa natarajia kwamba siku moja utakuja kujutia kosa na kuniomba msamaha, lakini ndo kwanza ukazidi kunichukia bila hata kuwa na sababu. Maneno hayo ya Ami yalimfanya Amy akumbuke ile tukio alilowahi kumfanyia Ami la kumwangusha huku akiwa ameshika baadhi ya dawa za mama yake. Amy pale pale akajikuta akiwa anaumia sana katika moyo wake. Huzuni ikamkuta maradufu na kujikuta akiwa anaanza kutembelea magoti kusogea kibarazani alipokuwa yuko mama yake na Ami. Mama yake Ami alipoona msichana wa watu ameamua kutembelea magoti, akajikuta hata yeye mama pia akiwa anaumia, akataka kuanza kusukuma magurudumu ya kiti chake kusudi amuwahi kumzuia, lakini ghafla kaanguka na kiti chake mpaka chini. Amy ikambidi sasa anyanyuke na kwenda kumwahi, huku Ami na yeye pia akiwa anamuwahi haraka haraka. Mama, Ami aliita vile huku akiwa Ami alimuita vile huku akiwa anamchukua mama yake mikononi mwa Amy. Hapana, msijali. Mimi niko sawa. Naomba mnisogezee kiti changu. Mama aliwatoa hofu huku akiwa anajaribu kujitengeneza nguo zake. Haraka haraka Ami pamoja na Amy wakajikuta wakiwa wananyanyuka na kwenda kukiwahi kitu kwa pamoja. Ikawabidi wagande kwanza kushangaa na usoni. Kila mmoja alikuwa ameshikilia tu kile kiti. Waliangaliana kwa muda hadi wakasahau kabisa kwamba kuna mtu yuko chini ameanguka na alikuwa anasubiria kuletewa kiti kile. Ami akajikuta akiwa anampora kiti Amy kwa hasira na kukibeba, na kisha akakisogeza mahali alipokuwa amekaa mama yake. Akaweka vizuri na kisha akaenda kumnyanyua mama yake ili kusudia muweke kwenye kiti, lakini kila alipokuwa anajitahidi kumweka kwenye kiti, kiti kikawa kinarudi nyuma. Alijaribu kama mara mbili, lakini hali ilikuwa ni vile vile, mpaka akajikuta sasa akiwa anamtazama Amy usoni kwamba amsaidie. Amy akawa ameshajua alichokuwa anatakiwa kufanya, akawahi na kisha kushikilia kile kiti kukizuia, huku Ami akiwa anamkalisha mama yake na mambo yakawa sawa. Asante mama. Mama yake na Ami alimshukuru vile Amy huku akiwa anakaa vizuri. Usijali mama, Amy akajibu vile taratibu na kwa heshima zote huku akiwa anapiga magoti mbele yake. Oh, usijali kabisa mwanangu. Hebu inuka kwanza. Mama alizungumza vile huku akiwa anamshika mkono Amy. Hapana mama, mimi nastahili kwanza kupata msamaha wako kwa sababu nilifanya kosa ambalo nilikuwa nakukosea wewe bila kujua. Amy alizungumza vile kwa hisia sana huku machozi akiwa yanamtoka mashavuni. Alikuwa anakumbuka tu tukio lile la kumsukuma Ami akiwa na dawa za mama yake. Usijali mwanangu, mimi nilishakusamehe tayari.
Mama alimjibu vile Amy huku akiwa anamnyanyua na kisha kumkumbatia, na akatabasamu na kumkonyeza Ami kwa kumuuliza ndiye yeye aliyekuwa anamzungumzia. Ami akajikuta akiwa anatabasamu na kumkonyeza pia mama yake. Karibu sana mwanangu, na usijali kabisa kuhusu yaliyopita, yote yameshakwisha, na kwamba uondoe mawazo na kuhisi kwamba umekosea sana. Mama alizungumza vile kwa akiwa anamfuta machozi usoni Amy. Asante sana mama, Amy alizungumza vile akiwa anambusu kwenye paji la uso. Ami, mama alimuita Ami huku akiwa anamgeukia. Mwanaume wa kweli huwa anasahau na kusamehe, na kwamba umsamehe kwa niaba yangu mimi. Mama alizungumza vile kwa akiwa anaonyesha mkono wake wa kulia kwa mwanae. Ami akajikuta kama anataka kulia vile, kwa maana alijikuta akiwa anawaza mengi sana kwa tukio alilowahi kufanywa na Amy. Ami alisogea hadi kwenye ule mkono wa mama yake na kisha aliushika na kubusu kwa mahaba yote. Ami akajikuta akiwa anamkumbatia mama yake kwa hisia huko machozi akiwa anamtoka. Mama, mimi nakupenda sana mama. Wewe ndio taa ya maisha yangu mimi, na tena sio mtu mwingine zaidi ya wewe mama yangu. Ami akajikuta akiwa anazungumza kwa uchungu sana huku akiwa analia. Kitendo kile kilimuumiza sana Amy. Akajikuta hata yeye pia anashindwa kujizuia na kuanza kulia na kuchukua kitambaa chake kisha kuanza kujifuta machozi na kusogea mahali walipokuwa mtu na mama yake. Taratibu alianza kumshika Ami kichwani na kufanya kama anamtuliza, kwa sababu alikuwa anazungumza kwa uchungu sana akiwa anaashiria kwamba kuna kitu kilichokuwa kimemuumiza sana moyoni. Haya jamani, twende basi tukakae barazani. Mama akajikuta akiwa anazungumzia vile kwa ujasiri huku akiwa anamtoa mwilini mwake Ami. Ami alitoka katika mwili wa mama yake na alikuwa bado anayafuta machozi yake tu yaliyokuwa bado yanamtiririka. Akiwa anahangaika kuyafuta machozi, ndipo Amy alimkabidhi kitambaa ili kusudi naye afute machozi yake. Ami kabla hajapokea kitambaa kile akajikuta akiwa anakipokea na kuanza. Amy naye akajikuta akiwa anapokea kitambaa kile na kuanza kujifuta machozi yake. Haya, wa kuchora basi akaendelea na kuchora. Na mama, hapa tunaweza kukaa hapa kusudi tuzungumze tufahamiane zaidi. Mama yake Ami alizungumza vile akiwa na tabasamu na macho yakiwa kwa Amy. Usijali mama, utanifahamu tu. Amy aliitikia vile huku akiwa anajichekesha, lakini katika moyo wake bado alikuwa na wasiwasi sana juu ya Ami, kwa sababu hakujua kabisa kama kweli atakuwa amemsamehe kutoka moyoni. Usijali, ameshakusamehe tayari na usiwe na shaka kabisa juu ya mwanangu. Mama akajikuta akiwa anamgundua Amy alichokuwa nacho katika moyo wake, mpaka Amy mwenyewe akajikuta akiwa anashtuka na kumtazama usoni. Ami akiwa yuko nyuma akiwa anasukuma kiti cha mama yake na Amy akiwa pembeni ya kile kitu akiendelea tu kusogea na mama. Taratibu alikuwa anasogelea sehemu ambayo kulikuwa na kibaraza cha nyumba ile. Walipokifikia ikawabidi Amy na Ami wasaidiane kukinyanyua kile kiti na kisha kukipandisha juu ya kibaraza. Asante sana wanangu, mama aliwashukuru vile huku akiwa anatabasamu na kuangalia usoni kila mmoja kwa wakati wake. Aligundua kwamba Ami bado alikuwa amechukia, ndipo alipomshika mkono na kumfinya. Ami alipomwangalia mama yake usoni akajikuta akiwa anapewa ishara ya kutabasamu. Ami akajikuta akiwa anatabasamu bila kupenda. Alikuwa anamtazama tu mama yake. Mama akamshika mashavu mwanae na kumvuta kwa utani huku akiwa anambusu shavuni. Amy akajikuta akiwa anafurahia sana yale maisha waliokuwa wanaishi Ami pamoja na mama yake, kwa maana yalikuwa ni maisha yenye kufurahisha sana. Licha ya kwamba walikuwa ni masikini, lakini furaha kubwa walikuwa nayo. Ami akamsogeza mama yake mpaka kwenye meza iliyokuwa pale barazani, kisha akamvutia kiti Amy na kuondoka bila hata kumwambia akae. Amy alimwangalia Ami kwa jicho la huzuni sana, lakini ghafla mama yake Ami akamweleza akae kwenye kile kiti. Karibu sana mwanangu, mama alimkaribisha vile Amy, huku Ami akiwa anachukua vifaa vyake na kuendelea kuichora ile picha ya mama yake. Ami akiwa anaendelea kuchora picha ile. Upande wa pili Amy yeye alikuwa anaendelea tu kupiga story na mama yake na Ami. Ni mzuri sana, anavutia. Natamani niwe naye kila siku, lakini nashindwa kabisa kuupata muda huo. Kijana Ami wakati anaendelea tu kuchora, Akajikuta akiwa anazungumza katika moyo wake huku akiwa anaendelea kuchora picha ya mama yake. Mama mwishoni aliamua kurudi ndani kusudi akapumzike, na Ami alimsaidia mama yake kwa kumsukuma kwenye kiti kile mpaka ndani. Mara baada ya kumsaidia mama yake kuingia ndani, Ami akarudi nje huku akiwa na wazo kichwani cha kuzungumza na Amy. Alimkuta Amy akiwa anaiangalia ile picha ambayo Ami alikuwa amechora, na kisha alikuwa amesimama tu nyuma yake. Ami. Amy aliita vile mara baada ya kuona Ami anataka kupita ili aende nje. Amy alimuita vile Ami mara baada ya kumuona anataka kumpita kusudi atoke nje. Ami hakujibu. Alisimama tu na kubaki akiwa anaangalia mbele akijifanya kama amechukia. Najua fika kwamba bado una hasira na mimi, lakini na imani kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda utanielewa tu ni kitu gani ambacho nilikuwa namaanisha. Amy aliendelea tu kujimaliza mwenyewe huku akiwa amesimama nyuma ya Ami. Naomba nisamehe sana Ami. Nilikuwa sifahamu chochote mwanzo kuhusiana na wewe. Nilikuwa sijui. Lakini hatimaye leo nimekuja kujionea mwenyewe ya kwamba yule mtu ambaye nilikuwa namchukia kumbe sio vile alivyo. Amy alikuwa anaendelea tu kuzungumza akiwa anazidi kumsogelea Ami pale ambapo alikuwa amesimama. Ina maana kwamba kumjali ama kumpenda mtu na kumthamini mpaka uwe unamfahamu? Ami aliuliza swali ambalo likamfanya Amy akae kimya kwa muda akiwa anatafakari tu. Maisha haya huwa hayana mwelekeo wowote ambao umenyoka, na waga yakiamua kubadilika yanabadilika sana mpaka watu wengi wanashangaa. Najua na kutambua unachozungumza Ami, lakini kuna muda binadamu sisi watu tunajisahau sana. So ni kitu gani ambacho kimefanya leo ufike hapa nyumbani? Ni kwa ajili ya kuja kukuomba msamaha, kwa maana nimegundua kwamba nilikuwa nakukosea sana. Na kilichokufanya ugundue kosa lako ni kitu gani? Sidhani kama nitaeleza Kiswahili kitakachofanya unielewe, lakini kiukweli hisia zangu tu ndizo zimenisukuma nije hapa, kwa sababu nilijikuta nilikuwa naumia tu nafsi yangu mara baada ya kuona nimekukosea na kukuumiza moyo wako, na moyo wangu ukakumbana na maumivu ambayo uliyabeba wewe kwa kipindi kile, na sasa hivi moyo wangu unakumbana na maumivu ambayo wewe ndio uliyabeba kwa kipindi kile. Amy aliendelea tu kujitetea akiwa makini kweli kweli. Taratibu Ami aliamua kumgeukia Amy kisha akawa kama anamtazama usoni. Wakajikuta wakiwa wanagonganisha macho yao na hisia fulani hivi zikatawala katika mioyo yao. Sawa, mimi nimekuelewa, lakini nilikuwa nahitaji najua mara baada ya kukusamehe na kusahau yote kipi ambacho nataka kiendelee. Ami aliuliza vile huku akiwa anatazama pembeni kwa aibu mara baada ya kuona hisia za mapenzi zikimjaa usoni mwake. Friendship, social and kindness between me and you. Amy alizungumza vile kwa aibu kidogo kisha akawa kama anaangalia chini hivi. Unadhani kutakuwepo na hayo yote unayoniambia? Maana hatufanani kwa kila kitu. Hapana, usiseme hivyo Ami. Mimi na wewe hakuna tunachotofautiana hata kimoja, labda jinsia zetu tu, kwa sababu mimi ni mwanamke, wewe ni mwanaume. Ami alisogea taratibu mpaka aliposimama Amy na kumwangalia usoni, na kisha akawa kama anamshika nywele zake ambazo zilikuwa zikipepea kwa upepo taratibu. Amy akanyanyua macho yake kumtazama Ami na wakajikuta watu wawili wakiwa wanakumbwa na jinamizi la ngono. Walionekana dhahiri kwamba walikuwa wanatamaniana, lakini ghafla ukakatishwa mara baada ya Fatuma kufika katika eneo hilo. Ilimbidi Fatuma sasa ajikoreshe tu mara baada ya kuwakuta kina Ami wako kwenye lepozi. Haraka haraka waliachana huko, kila mmoja akiwa anajifanya yuko busy akiwa anafanya mambo yake. Aliyekuwa anacheza simu akawa busy na simu yake, mwenye kujifanya akiwa anachora basi naye pia aliendelea kuchora huku akiwa anamkata jicho la chini chini Fatuma. Mambo, Fatuma alimsalimia vile Amy huku akiwa anamwangalia alivyokuwa. Akaangalia pia na gari yake ambayo ilikuwa imeegeshwa kule nje mbele ya nyumba yao. Safi tu dada, Amy akamjibu vile Fatuma huku akiwa anamtazama usoni. Karibu. Fatuma aliendelea tu kumchangamkia Amy, lakini katika moyo wake alikuwa ameshaanza kuhisi kitu kati ya Amy pamoja na Ami. Asante sana dada yangu, Amy alizungumza vile huku akiwa anajichekesha mwenyewe na kufanya kama hakuna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea.
Ami, mambo fresh tu, mbona leo mapema hivyo? Basi jisikie tu vizuri, Fatuma alijibu vile huku akiwa anaingia ndani. Dada yangu huyo, Ami alimwelekeza vile Emi huku akiwa kama na aibu usoni na kutazama chini. Nimefurahi sana kumfahamu, Emi akajibu vile huku akiwa kama anataka kumweleza kitu Ami, lakini akawa kama na sita vile. Ami aliendelea tu kuchora picha yake huku akiwa anaimalizia kuipaka rangi. Na muda ule Emi alikuwa anataka kusema kitu, lakini alikuwa na sita na kujiuliza mara mbili mbili aseme ama aache. Ami ghafla akajikuta akiwa anamuita huku akiwa kama amegafrika na kubaki akiwa anashangaa tu. Ah, sorry. Nimejikuta tu na kuita, lakini sijui nikukimbie kidogo. Unataka kuondoka? Ami akamuuliza vile Emi huku akiwa anamtazama usoni. Ya, nahitaji kuondoka. Sawa, usijali. Basi ngoja nikusindikize kidogo. Ami alizungumza vile huku akiwa anaweka ile karata. Ami alizungumza vile huku akiwa anaiweka chini brush yake ya kupakia rangi na kuanza kutoka na Emi kwenye kibaraza chao wakielekea kwenye gari la Emi. Ami, Mungu akipenda basi tutaonana kesho darasani. Okay, poa. Ami alizungumza vile huku akiwa amesimama tu mbele ya Emi. Ami wakati akiwa anajishauri kufanya jambo, mara akaona Emi akiwa na mbuso shavuni na kuondoka zake kwenda ndani ya gari yake. Ami alibaki tu amedua na kumshangaa Emi kwa jinsi alivyokuwa akiondoka. Hapa sasa ndo amemaanisha kitu gani? Ami alibaki tu anajiuliza huku akiwa analiangalia gari la Emi kwa jinsi ambavyo lilikuwa linaondoka mbele ya macho yake. Mara baada ya kuondoka nyumbani kwake na Ami, Emi akajikuta akiwa anasimamisha gari lake na kuanza kujiuliza maswali kichwani mwake. Sasa ndo nimefanya kitu gani? Ina maana kwamba ndo nimeanza kumpenda Ami ama? Oh, no. Sio kweli bwana. Siwezi kufanya kitu kama hicho hata siku moja. Emi, tulia bwana. Usikubali kuendeshwa na hisia zako. Emi akajikuta akiwa anajituliza kwa muda na kisha kawasha tena gari yake na kuondoka zake kuendelea na safari. Ilifika siku ya siku shule ikawa inafungwa. Likizo fupi ya wiki mbili ikachukua hatamu, na kidato cha tano waliandaliwa safari ya kwenda kutembelea mbuga ya wanyama ya Mikumi sambamba na hifadhi ya taifa ya Udzungwa. Wanafunzi wote walikuwa wameshajiandaa na safari hiyo, na kama unavyojua bwana, jinsi wanafunzi wanavyopenda sana kitu kinachoitwa safari ya matua. Siku hiyo kila mwanafunzi alikuwa amekwenda na begi lake lililokuwa limejaa mavazi na vitu vyake vingi vya msingi kwa kipindi kile ambacho atakuwa kule. Ilikuwa ni safari ya takriban masaa 3 hivi. Kaka, vipi, uko tayari kwa hii safari? Israeli alimuuliza vile Ami aliyekuwa amekaa nje ya darasa akiwa anawaza mambo yake tu. Natamani hata nisiende, lakini kwa sababu ya ofa tumepewa inabidi niende tu, Ami alijibu vile huku akiwa anamwangalia Israeli na begi lake likiwa mgongoni. Usiende? We mwenda wazimu kweli wewe. Yaani kirahisi rahisi tu ukatae kwenda. Una shida gani kwani? Sina tatizo lolote, lakini sijapenda tu kwenda huko. Jamani, kidato cha tano watu wanaitwa kwenye basi. Ilisikika sauti ya Juma Mpina huku akiwa amesimama mbele yake na Ami. Ndio kumekucha ama? Israeli alimuuliza vile Juma Mpina. Safari imeshaiva wazee, Juma Mpina alijibu vile, kisha naye akawa anaanza safari ya kuelekea mahali ambapo alikuwa anahitajika. Ami na Israeli wao hawakutaka pia kupoteza muda, walianza safari ya kuelekea kwenye eneo husika wakiwa wanamfuata kwa nyuma nyuma Juma. Mara baada ya kama dakika 15 kupita, wanafunzi wote waliokuwa wameshafika katika eneo maalum ambalo walikuwa wanatakiwa kuwepo na kuanza kupokea maelekezo kutoka kwa walimu wao. Wanafunzi walitulia wakiwa wanasubiri utaratibu kutoka kwa walimu wao waliokuwa wanawapatia risala na maneno ya kuzingatia pindi wanapokuwa safarini. Mara baada ya risala ile ya muda mfupi kidogo, ndipo walianza kuingia ndani ya basi lao maalum kwa ajili ya safari za mbali na kuanza kuchukua siti zao. Oya, njoo tukae wote basi hapa, ilisikika sauti ya Juma Mpina akiwa anamueleza Queen aliyokuwa anaingia huku akiwa ameshikana mkono na Emi. Tangu lini baba? Queen alimuuliza vile Juma huku akiwa na mshangao usoni. Tangu leo sasa. Sio tunaanza kukaa pamoja au?
Una wazimu sana wewe, sio bure. Queen alimjibu vile Juma huku akiwa anazidi kusonga nyuma ya gari kutafuta kiti kusudi wakae. Na huko nyuma sasa si ndo tutarushwa rushwa balaa huku, alisikika Amy akiwa anamueleza rafiki yake Queen. Basi ngoja tukae hapa. Queen alizungumza vile kwa akiwa anataka kupita kwenda kukaa kwenye kiti cha dirishani. Dirishani nakaa mwenyewe shoga bwana. Amy alidakia vile huku akiwa anamshika mkono rafiki yake na kufanya kama anamvuta vile. Ndio yashakuwa hayo tena ndugu yangu. Queen alizungumza vile huku akiwa anamtazama Amy usoni. Habari ndio hiyo bibi wewe. Amy alizungumza vile huku akiwa anapita na kwenda kukaa kwenye siti ya dirishani. Na haya mama, faidi wewe basi. Queen alizungumza vile akiwa anacheka na kutabasamu vile vile. Ewa. Sasa hapa ndo panafaa kaka hapa. Israeli alizungumza vile akiwa anakaa kwenye siti na kumtazama rafiki yake aliyokuwa anahangaika kuweka begi lake kwenye vyuma na Israeli alizungumza vile huku akiwa anakaa kwenye siti na kumtazama rafiki yake aliyokuwa anahangaika kuweka begi lake kwenye vyuma vya kuwekea mizigo. Unapenda sana raha kaka eh? Ami akamuuliza vile Israeli huku akiwa anaendelea tu kuweka begi lake. Kwani wewe raha upendi kaka? Na sio kama wewe lakini, maana wewe umezidi mzee. Begi nimekuwekea mimi na bado kukaa ukawai vile vile. Sasa yoyote mzee anatoka wapi? Si bora hata useme tu kwamba nipishe nikae dirishani kule kukuzungumza mengi. Israeli alizungumza vile kwa akiwa ananyanyuka kusudi ampishe Ami. Ami hakutaka kuzungumza zaidi. Alipita tu na kwenda kukaa kwenye kiti cha dirishani kisha akawa na tabasamu na kuangalia nje. Sasa hapa kiroho chako kwa tu au sio mzee? Umeridhika sasa eh? Israeli alizungumza vile huku akiwa anakaa pembeni ya Ami. Ami hakumjibu. Alikuwa anaangalia tu nje huku akiwa anacheka kwa yale maneno ya rafiki yake aliyokuwa anadhihirisha dhahiri kwamba hata yeye pia alikuwa anatamani sana kukaa kwenye kile kiti cha dirishani. Israeli alizidi tu kuzungumza na kumalizia na sonyo lililokuwa limeambatana na kipepsi kilichompata Ami mavuni. Kaka, tutaumizana bwana. Ami alizungumza vile huku akiwa anacheka. Kausha basi mzee. Israeli alimweleza vile Ami huku akiwa anampiga kichwani huku akiwa anatabasamu. Nadhani kila mmoja ameshapata siti. Sasa tufunge mikanda kusudi safari yetu ipate kuanza. Kama kutakuwa na mtu ana matatizo basi mnaweza mkatueleza, kwa maana walimu tuko huku mbele. Nadhani tumeelewana. Mwalimu wao aliwaelekeza vile kisha kaenda kukaa siti ya mbele ambayo walimu wenzake pia walikuwa wamekalia kule. Safari yao ilianza na kila mmoja alikuwa na shauku kubwa sana ya kufika kule ambako walikuwa wanakwenda, kwa maana walikuwa wanatamani sana kuwaona wanyama mbalimbali waliokuwa wanahadithiwa na kuwaona kwenye runinga tu. Hivi kaka, umeshawahi kutembea mbuga yote ya wanyama kabla hii safari ya leo? Israeli akamuuliza vile rafiki yake Ami. Nisiwe muongo mzee, maana uongo ni dhambi. Sijawahi kabisa yani kutembelea mbuga yote wanyama kabla ya leo. Hii ndio safari yangu ya kwanza kwenda mbuga ya wanyama. Ami alijibu vile huku akiwa anatazama nje, na basi lilikuwa liko kwenye mwendo wa kasi kweli kweli. Vipi wewe ushawahi? Ami naye ikambidi amuulize rafiki yake Israeli swali kama lile ambalo alikuwa ameulizwa yeye. Nadhani hii itakuwa ni mara yangu kama ya 5 hivi kama sijakosea. Ami aliishia kuguda tu huku akiwa anamtazama usoni Israeli. Sasa utaki au? Niache kidogo basi bro. Ami alizidi tu kutoa macho nje akiwa haamini kabisa kile ambacho Israeli alikuwa amezungumza. Kwa hili siwezi kudanganya, kwa sababu kipindi wazazi wetu wangali hai walikuwa na desturi ya kutupeleka mbuga za wanyama kila baada ya miezi 6. Na ninakumbuka kipindi hicho nilikuwa bado mdogo sana, nasoma shule ya msingi hivi, na safari yangu ya mwisho bila kusahau nilikuwa nimemaliza darasa la 7. Israeli taratibu uso wake ukawa unabadilika mara baada ya kuzungumza habari ile. Ami alianza kuhisi kitu usoni mwa rafiki yake Israeli, maana taratibu Israeli machozi yakawa yanamlengalenga, na ikupita muda yakaanza kumdondoka katika mashavu yake. Ami alimshangaa sana rafiki yake, kisha akafanya kama anamkumbatia na kumfariji vile. Usijali kaka, kila kitu kina muda wake, na kila mtu aliandikiwa kuishi na kufa pindi muda wake wa kuishi unapoisha. Ami alizungumza maneno hayo huku akiwa anaendelea tu kumfariji rafiki yake. Jikaze bro, mimi nipo na nitasimama kama mtu wako wa karibu siku zote. Usijali kabisa kwa hilo.
Ami aliendelea tu kuzungumza huku akiwa amemkumbatia rafiki yake Israeli kumpatia moyo. Safari ikiwa bado inaendelea na kila mmoja akiwa anafanya lake kwenye gari. Wengine walikuwa wanasikiliza muziki na wengine walikuwa wanaendelea tu kutwanga stories hapa na pale. Kwa upande wa Amy pamoja na Queen wao, walikuwa wametulia tu wanasikiliza muziki kwa kutumia simu ya Amy, na walikuwa wanatumia earphone moja. Yaani kila mmoja alikuwa ameweka earphone moja kwenye sikio lake moja huku akiwa amelala. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7 ndani ya simulizi hii nzuri ya mapenzi. Mimi naitwa Felix Mwenda.